Shirikisho la soka nchini Nigeria limetangaza kifo cha mmoja kati ya nguzo za mpira wa miguu katika taifa hilo, Steven Keshi, aliyefariki dunia mapema leo. Kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini Nigeria, Keshi aliwahi kuvinoa kwa mafanikio vikosi vya Nigeria, Togo na Mali. Mauti yalimkuta kutokana na mshtuko wa moyo uliompata akiwa nchini Benin. Nahodha huyo wa zamani wa kikosi cha Nigeria amefariki akiwa na umri wa miaka 54. Alikuwa mmoja kati ya watu wawili pekee kushinda michuano ya kombe la bara la Afrika akiwa mchezaji na kocha. Na nchini Marekani ni kwamba ikulu ya Marekani imesema rais wa Marekani Barack Obama hatoshiriki mazishi ya marehemu Muhammad Ali siku ya Ijumaa. Kwa taarifa hiyo iliyosambazwa kwenye vyombo vya habari inasisitiza kuwa tayari Rais Obama alikuwa amekwisha pangiwa majukumu mengine katika mahafali ya chuo kikuu jijini Washington. Taarifa hiyo pia inasema jambo hilo limemlazimu Rais Obama awasiliane kwa njia ya simu na mjane wa Muhammad Ali, Lionel, na kwamba atatuma mmoja kati ya maafisa waandamizi wa ikulu ya Marekani Valerie Jarrett, ambaye alikuwa rafiki wa karibu wa Muhammad Ali. Rais wa zamani wa Marekani Bill Clinton, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan na Mfalme Abdullah wa Jordan ni miongoni mwa viongozi watakaohudhuria mazishi hayo yatakayofanyika kwenye eneo la Louisville, Kentucky ambapo Ali alizaliwa.